Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akimbia nchi, amekuwa akitafutwa mara kadhaa kuuawa. Kwa hiyo ameona isiwe tabu, na sababu za kutafutwa kuuawa amesema kwamba ni baada ya kuposti video ya Kapteni Tesha, imeonekana amekosea, ndio sababu anatafutwa kuuawa. Lakini pia amekuwa na sababu nyingi alizoziorodhesha kwenye video. Okay, ngoja nikuwekee hapo, lakini pia nitaweka kipande tu. Kama utataka video nzima, basi ingia kwenye channel hii hii ya Kim Swahili, utapata video yote inayoelezea mambo mengi aliyoyazungumzia kwamba amekimbia na anatembea, ameenda kwa mguu, yaani ilibidi atoke kificho ficho kwa mguu.
Mwanga umefifia kwa sababu ya eneo nilopo, na kuna mahali nalazimika kutembea kwenye msitu mkubwa sana kwa muda mrefu ili kupata hifadhi hapa nilipo. Sasa nikaona vema ya kwamba kwanza nikae eneo ambalo watoto wangu hawatakuwepo, ili kama ni kuuawa niuawe peke yangu. Yaani hapa nilipo hakuna ajuae nilipo, hata mke wangu hajui nilipo. Shalom watu wa Mungu. Nasikitika kuwajulisha kwamba nimekimbia mkoa. Sababu za kukimbia, najua wengi mnaonifuatilia mmekuwa mkipata taarifa mbalimbali za hatari ambazo zilikuwa zikinikabili. Lakini mwisho kabisa nilikuja kupewa taarifa na Msamaria mwema aliyenitajia namba ya gari, aina ya gari na watu waliomo ndani ya gari. Na kwa kuwa mimi na watoto wengi tulikuwa kwenye maombi ya Mungu tuongoze cha kufanya hapa, na nikawa naota ndoto, binti yangu Guro ananiambia, anamwita mama yake, anasema mama, pana watu wabaya